Nasaha 24 TV.
Maudhui ya khutba yetu ya leo tutaangazia jambo ambalo linavigusa na kuvitingisha na kuvishughulisha vichwa vya wengi katika sisi katika mataifa yote ulimwenguni, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, vijana kwa wazee, matajiri na mafukara. Nalo sio jinginelo, ni suala la riziki. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa bwana kwa maana ya mfalme. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa mtumwa. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa asi. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa mwema. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa katili. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa na utu. Penye riziki hapakosi fitna. Penye riziki hapakosi husda. Penye riziki hapakosi roho mbaya na chuki. Wanazuoni wameielezea riziki kwa tafsiri mbalimbali. Baadhi yao wakasema huwa kullu ma yantafiu bihi al-insanu wa huwa nawani. Riziki ni kile anachonufaika nacho mwanadamu, nayo yagawika katika mafungu mawili. Rizqun yaqumu bihi albadanu, riziki ya kwanza na fungu la kwanza la riziki ni ile ambayo uishi kwa riziki hiyo kiwiliwili. Wa huwa almaakulu, nayo ni katika vyakula, walmashrabu, na katika vinywewa, walmaskanu, na majumba makazi, walmalbasu, na mavazi, walmarkub, na vipando, wa ma ashbah dhalik, na vile ambavyo hufanana na hivyo. Wa rizqun yaqumu bihi dinu, lakini akasema pia fungu lingine la riziki ni ile ambayo uishi ustawi kwa riziki hiyo dini. Wa huwa alilmu walimanu, nayo ni ilmu na imani. Na mshairi naye alipoulizwa ni nini riziki, alisema laisa shartan an yakuna rizqu malan, siyo sharti riziki kuwa ni mali kama tulivyozoea. Ili mtu aone Allah kamruzuku, ni lazima awe na kipato kikubwa, ni lazima awe na hela, ni lazima awe na mali wa kadha. Akasema kad yakunu rizqu khulqan au jamala, yawezekana riziki ya mtu ikawa ni umbo. Kile kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kuichagua mbegu yako wewe miongoni mwa mbegu maelfu na maelfu zinazochupa kutoka katika uti wa mgongo wa mwanaume kwenda katika fuko la mwanamke, ikachaguliwa yako wewe peke yako, Mwenyezi Mungu akaipitisha, utaumbwa wewe. Hiyo ni riziki, na usiidharau, ishukuru riziki hiyo. Lakini pia kakuumba Allah, kakukamilisha, amekupa kila kiungo. Wapo walioumbwa wamebahatika kuteuliwa nao kupata riziki ya umbile, lakini ametoka hana macho, ni mlemavu wa macho, ametoka hana mkono, ametoka hana mguu, amepewa mdomo, anakula, lakini sehemu ya kwenda kutolea makapi yanayochujwa tumboni hana. Wewe umezaliwa na vyote hivyo, Mwenyezi Mungu akukamilisha. Ni jambo la kumshukuru Allah. Wa jamalan, na uzuri, amekuumba, amekupa uzuri. Ukijitazama katika kioo unasema mimi ni handsome boy. Binti unasema mimi ni beautiful girl.
Nani aliyekupa hivyo? Wamjua ni nani aliyekupa hivyo? Lakini akasema mshairi, kad yakunu rizqu aqlan rajihan, riziki yaweza kuwa ni akili iliyo sawasawa, akili yenye uwezo wa kufikiri na kutafakari. Zadahu lhilmu jamalan wa kamala, akili hiyo ikazidishia upole, uzuri na ukamilifu. Beti zake ni nyingi, hatutaweza kuzifasiri zote kwa sababu muda wetu hautatutosha kufanya hivyo. Lakini akasema kad yakunu rizqu zawjan salihan, inawezekana riziki ikawa ni mke mwema. Kuolewa na kuoa ni riziki kutoka kwa Allah. Wapo wenye mali, wapo walio wazuri, lakini wameishi mpaka wanaondoka katika ulimwengu hajapatapo kuoa, kwa sababu haikuandikwa kwake yeye kwamba ataoa, hakuandikiwa riziki ya kuoa. Wapo waliooa lakini wameoa wanawake ambao sio riziki, kwa sababu hawana utulivu, na lengo la ndoa ni kupata utulivu. Wapo wanawake walioolewa lakini wameolewa na wanaume ambao hawana utulivu ndani ya ndoa zao. Wamepata ndoa lakini ndoa zao hazina utulivu. Wewe ulioruzukiwa kupata ndoa njema, basi mshukuru Allah. Akasema uqarabatin kiraman wa iyala, wapo waliooa wamebahatika kuoa lakini hawana watoto, ameishi mpaka anaondoka ulimwenguni hajawahi kupata familia, hakuandikiwa riziki ya kupata familia. Huyu riziki yake ilikuwa ni kuishi na starehe na mwanamke basi, na Allah kayafanya haya kwa sababu azijuazo yeye mwenyewe. Akasema tena kad yakunu rizqu ilman nafi'a, riziki inaweza kuwa ni elimu yenye manufaa, au amaran tiwala. Kad yakunu rizqu amaran tiwala, pia inaweza ikawa riziki ni kubarikiwa mtu kupata umri mrefu. Yupo anayezaliwa leo anakufa leo, lakini wewe umezaliwa mpaka sasa upo, ni riziki hiyo, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kad yakunu rizqu balan hadian, lakini inaweza pia ikawa riziki ni utulivu wa nafsi. Akasema mshairi, innamal marzuqu man yahdi ubala, mtu aliyeruzukiwa mnoo ni yule aliyepata utulivu wa nafsi. Kad yakunu rizqu tab'an khairan, inawezekana pia riziki ikawa ni tabia ya mtu kufanya mambo ya kheri. Yabdhulu lkhaira yaminan wa shimala, akawa anatoa kheri kila anaposikia kuna jambo la kutoa naye yumo. Hiyo pia ni riziki, sio kila mtu aliyejaliwa kufanya hivyo. Wapo waliojaliwa vipato vikubwa, lakini Mungu hajawaruzuku mioyo mizuri ya kuweza kutoa. Kwa hivyo wewe uliopata kidogo na unatoa, mshukuru Allah, ni riziki hiyo. Wa man huwa arrazzaqu ya ibadallah, ni nani mtoa riziki? Qad athbata Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hili ndani ya kitabu kitukufu pale aliposema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ata biharfi inna biharfi tawkid lianna al-insana fi hadhihi al-qadhiya baina mutaraddidin wa munkirin. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha, na katika utaalamu wa lugha ya Kiarabu, ikiwa yule anayefikishiwa habari hana uhakika na zile habari, unatakiwa umletee kwa kitu cha kumkokotezea na kumtilia umkazo, kuamini kwamba hichi ninachokisema bila shaka uhakika kinatoka kwa huyu. Sasa Allah anajua tangia azali kwamba wapo watu watakaokuja watakuwa na mashaka na swala la riziki. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kama ilivyopokewa hadithi kutoka kwa Bukhari na Muslim, wakilipokea hadithi hiyo kutoka kwa Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud anasema Hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitusimulia sisi, naye ni mkweli ya wasema kweli. Ni kitu gani aliwasimulia? Anasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, hakika ya umbile la mmoja wenu hukusanywa katika tumbo la mama yake kwa muda wa siku 40, hali ya kuwa ni tone la mbegu. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha lile tone la mbegu linabadilika kuwa damu kwa mfano wa siku 40 zingine. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha linabadilika kutoka katika pande la damu linaingia katika pande la nyama mnofu, mithla dhalik, mfano wa siku 40 zingine. Kazi inaanza baada ya kukamilika siku 120. Thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin, kisha anapelekewa malaika, malaika anamvuvia roho na anaamrishwa kuandika mambo manne kwa msaada wa malaika. Bikatbi rizqihi, kitu cha kwanza anachoamrishwa kuandika ni riziki yake, wa ajalihi, na muda atakaoishi duniani, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyun au sa'idun, atakuwa mwema au atakuwa muovu, atakuwa muovu au atakuwa mwema, ila akhir alhadith. Na hapa ndipo utakapoona mtu anatoka sehemu nchi ulioiamini wewe, akatoka kule akaja kuishi Mbeya. Huyu riziki yake iliandikwa sehemu ya Mbeya. Mwanadamu kabla ya kuumbwa, wachilia mbali kuingia katika tumbo la mama yake. Rawa Muslimun an Abdillahi bin Amr bin al-As radhiallahu anhuma, hadithi aliyopokea Muslim kutoka kwa Abdillahi bin Amr bin al-As anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, limsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, kataba Allahu maqadira al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah alikwisha andika makadirio ya wanadamu wote kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50. Inajulikana fulani atazaliwa katika taifa fulani, ataishi katika taifa fulani, riziki yake atapata katika taifa fulani, atafia sehemu fulani. Na ndiyo akasema Mtume wa sallam katika hadithi nyingine anasema, inna ruha alqudusi nafatha fi ruhi, hakika Jibrili alinifahamisha kwa njia ya ilham, maana alinivuvia, alqa fi qalbihi anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, nafsi ya mtu yoyote ile haiwezi kufa hatta tastakmila ajalaha, mpaka itakapokamilisha muda wake wa kuishi ulimwenguni. Fanyeni vizuri katika asbabu za kutafuta riziki. Wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqi an yaklubahu bimasiyati llah, kusije kukampelekea mmoja wenu kule kuchelewesha riziki yake kwa sababu anazozijua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, akaamua kuitafuta riziki yake kwa njia zisizofaa. Leo wapo watu wanaamini kwamba utajiri unapatikana kwa waganga, na mganga alivyo na roho mbaya na tapeli, anakuambia mimi nitakufanyia mambo, wewe utakuwa na maisha mazuri, lakini mganga mwenyewe uso umepauka, utadhani kamwagiwa jivu. Maisha yalivyokuwa magumu kwake, kwa nini asianze kutengeneza kwake? Wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqi an yatlubahu bima'siyati llah Wewe binti wa Kiislamu, usije ukasema maisha ni magumu, nimekalia uchumi, ukaingia kujiuza kwamba unapata kipato. Usiingie kuchukua kufanya biashara za dhulma, ukaamua kuchukua mtutu usiku, unamvamia aliyeruzukiwa na Allah. Kwa nini Allah amempa yule hajanipa mimi? Usimuhusudu mtu, usimfitini mtu kumtoa kazini, usimchukie mtu wa kupewa na Allah. Kisicho riziki hakiwezi kulika kama sio chako, kama sio chako huwezi kukipata. Allah anasema in min shay'in illa indana khazainuhu, hakuna kitu chochote isipokuwa vikwetu sisi hazina za riziki zao.
Shekhe amezungumza hotuba ya riziki. Riziki mtoaji Mwenyezi Mungu, hasa tuwe na subra, kwa sababu mtoaji riziki ni Mwenyezi Mungu, haangalii umesoma kusoma, yeye humpa riziki ampendaye. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa na subra wakati wote. Mwenyezi Mungu anatupa riziki yeye, basi ni heri kuwa na subra ili tupate hiyo riziki.
Watu wengi wanapotoka hasa katika swala la riziki, watu wengi wanapotea njia. Lakini tukikumbuka hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihusia katika hadithi yake aliposema, inna rizqallahi la yajuruhu hirsin haris wala yaruduhu karahiyatun karih, kwamba riziki ya mja haiji kwa pupa ya mwenye kupupia wala haiwezi kurudi kwa chuki za wenye kuchukia. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aamini kwamba riziki yake imepangwa na Allah, wala asitumie njia zingine za mkato zikamtoa katika imani yake.
Naam, lakini pia ni wahusia Waislamu wenzangu, tulichojifunza leo kwa imamu wetu, tujue jinsi gani hata kutembea kuwa ni riski kwetu. Wengi tulikuwa tunajua kuwa na mali tu na tunalalamika. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa riski ambazo ametupatia. Naam.